Naam, bado tuko katika hifadhi ya Ngezi Vumawimbi, miongoni mwa hifadhi kubwa sana hapa kisiwani Pemba, na jana nikupitisha tu kwenye baadhi ya maeneo ukaweza kuona baadhi ya vitu. Leo tumekuja kwenye moja ya kivutio ambacho kinapatikana hapa maarufu sana, kinajulikana kama sehemu ya mapopo au sehemu ya popo wa Pemba. Niko na muhifadhi leo, utapiga stori mbili tatu kuhusiana na hawa popo. Hongera sana kwa shughuli ya uhifadhi na karibu ujitambulishe.
Asante sana. Kwa majina naitwa Khamis Ali Khamis. Ni kaimu mkuu hifadhi ya Ngezi Vumawimbi. Tupo katika moja ya vivutio ambavyo vinapatikana ndani ya msitu wa Ngezi na ni miongoni mwa kivutio kikuu katika hifadhi yetu hii. Huyu ni mnyama ambaye anapatikana kwenye kisiwa cha Pemba pekee ulimwenguni, ambaye tunamuita popo wa Pemba au tumezoea kumuita jina hilo, ama wazungu wanamuita Pemba Flying Foxes, na kwa jina la kitaalamu tumezoea kumuita P. voltikoi. Ni aina ya mnyama ambaye ana uwezo wa kuishi kwa wastani wa miaka 15 na huwa anazaa mtoto mmoja kila baada ya mwaka. Ni aina ya mnyama pia mkubwa sana ukilinganisha na aina ya popo wengine ulimwenguni.
Na popo wao wanaliwa au?
Kiukweli katika jamii ya watu wa Pemba walio wengi huwa wanapenda kumtumia kama kitoweo au supu. Wanaamini kwamba kuna sababu nyingi, wengine wanatumia kwamba ni supu tu ya kawaida na kila mmoja na utashi wake, lakini kuna wengine wanaamini kwamba ni dawa ya pumu. Maana yake kwamba wanakula kwa wingi kwa sababu wanaamini kwamba inawasaidia kwenye matibabu ya pumu, yeah.
Na nyie kwenye sheria zenu za uhifadhi kula mnaruhusu watu wale?
Hapana, kwenye sheria za uhifadhi miongoni mwa makosa makubwa ni pamoja na kumuua popo au mnyama yote ambaye anapatikana ndani ya hifadhi ya Ngezi au maeneo yote ya hifadhi. Kwa hiyo ni moja ya makosa makubwa, na ikitokezea tumemkamata mtu wa namna hiyo, basi huwa tunatumia sheria kali kumwadhibu mtu wa namna hiyo, yeah.
Tofauti na vivutio hivi, hawa wako hapa tu kwenye msitu wa Ngezi au kuna maeneo mengine hapa Pemba?
Tuna maeneo tofauti. Mnyama huyu anaishi kwa makoloni au kifamilia. Kwa hiyo hii ni familia moja ambayo ipo hapa,
ambayo familia inakuwa na popo wangapi?
Inategemea, kuna familia ambazo ni kubwa zaidi, wanaweza wakawa popo mpaka 15,000 au zaidi. Kwa hiyo familia hii tunaikisia labda ina popo 500 600, bado ndogo sana. Lakini ndani ya msitu wa Ngezi pia tuna familia nyingine ambazo zinapatikana. Kwa hiyo hii ni familia moja, lakini tuna familia nyingine. Ingawaje katika msitu wetu wa Ngezi tuna changamoto ya popo kuhamahama kutokana na shughuli mbalimbali za kibinadamu, hasa hasa kipindi cha uvunaji wa mabungo, kwa sababu kama tunavyoona mazingira kama haya imezongwa na mibungo mingi. Kwa hiyo watoto huwa wanapanda katika maeneo haya wanafanya kuwakera kidogo au kuwafanyia disturbance. Kwa hiyo wanaamua kuhamia katika maeneo mengine.
Au ndio popo wa Pemba. Familia moja inakuwa na takriban popo kama 15,000 hivi, lakini kwa hapa mtaalamu wa hifadhi anatuambia wako kama 500 fulani hivi, afu ni wadogo. Hiyo ni familia moja tu, hii sio familia ya kawaida. Na ukitazama kule kwa juu, popo hapo wengi sana wametulia hapa. Ni popo wa Pemba, wanapatikana Pemba tu, wako kwenye hifadhi hii ya Ngezi. Njoo utembelee hapa uweze kuona kuna vivutio vingi sana ambavyo natamani uvione, ni kupitisha kwenye hivi vivutio vyote, wewe mwenyewe pia upate nafasi ya kuja kuona vizuri. Mimi Johnson Daba na hii ni Sajuki Online TV.